Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina anaitwa Ibrahim Stanislaus. Moja kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuhani wetu Mtume na Nabii Hebron, kwa ajili ya kutii kile alichoitiwa, kwa ajili ya uaminifu wake, kwa ajili ya kuisimamia kweli ya Mungu vema na kulitumia neno la Mungu kwa halali, pasipo rubuni, pasipo utapeli.
Ni kweli. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana toka nije katika madhabahu hii sijakuta watu wanauziwa mapera, wala udongo unaotoka katika kaburi la Yesu, wala maji, wala miwa, wala sijakuta madalali kanisani.
Amen. Ni kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine namshukuru Mungu kwa sababu katika madhabahu hii sijakuta watu wametengwa mafungu mafungu, maana kundi la matajiri, la masikini.
Amen.
Sijakuta silver wala diamond wala tanzanite wala uranium. Bali nimekuta wana wa Mungu wanaomtafuta Mungu na wenye makusudio ya kwenda mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Nuru Philemon, ni mtoto wa madhabahu ya Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote. Napenda kumshukuru Mungu kuanzia niingie katika madhabahu hii takatifu. Mungu amenitendea mambo makubwa sana. Kwanza mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nasikia kitu kinakaa mgongoni kinatembea tu, lakini sijielewi. Nimetembea kwenye makanisa mengi kuombewa, lakini sikupata uponyaji. Lakini babangu wa kiroho Mtume na Nabii Hebron aliniombea, nami sasa hivi najisikia vizuri.
Amen.
Nasikia wepesi kabisa sasa hivi, sisikii kama nabeba mzigo.
Naitwa Rehema. Jumapili ile iliyopita mtumishi wa Mungu alisema kama unahisi umefungwa ni Mungu tu akukomboe, njooni hapa mbele. Nikaja mbele nikamng'ang'ania kwenye kipande chake cha suti hivi. Mimi nilikuwa na shida na ingia hedhi miezi miwili. Kwa hiyo nikamshika kipande chake cha suti nikasema, Mungu, kama yule mwanamke kwenye Biblia alikushika pindo lako la nguo na akapona, na mimi naomba uniponye
Amen.
kupitia hii suti ya Hebron, nguvu iliyoko ndani yake ikakaushe hiyo damu ndani yangu. Namshukuru Mungu ni mzima wa afya, nimepona.
Amen.
Shalom kanisa.
Shalom.
Kwa jina mimi naitwa Enoch. Ushuhuda wangu, kabla hatujaja hapa tulikuwa tuna shida ya kupata mtoto, tulikuwa tupati kabisa. Lakini mtume akawa ametuombea, afu nikabatizwa na akatuvunjia agano la shida katika ndoa. Alipotuvunjia nikawa nimepata mtoto huyu hapa, Mungu amemleta. Na mtoto mwingine tena nimepata tena mwezi uliopita.
Amen. Utukufu kwa Mungu. Kanisa, tupige makofi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Abigaili, mtoto wa madhabahuni. Namshukuru Mungu. Nilikuwa nimelala kitandani ndani ya mwaka, lakini Bwana Yesu ameniinua. Sasa hivi sitembelei fimbo tena. Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Kingine ninamshukuru Mungu, Baba aliniambia sitafa bali nitaishi, na kweli nimeishi, na kila mtu alikuwa anategemea nitakufa, lakini kila mtu leo ananishangaa mtaa mzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Sara, natokea Moshi. Namshukuru Mungu kupitia madhabahu ya Yesu ni Bwana Mwokozi.
Amen.
Amenitoa katika madhabahu ya Baali, kwa nabii wa uongo, kwa nabii wa kipepo. Baba alisema kuna watu waliabudu katika madhabahu zinazochimbia Biblia, na mimi nilikuwa mmoja wapo. Nabii niliokuwepo alichimbia Biblia, sio moja wala mbili. Alisema najenga minara 19 na kila mnara una Biblia. Ameweka Biblia, akachukua upanga, akachukua mkuki, akachukua mishumaa, akachukua altawaini, akanafukia bila wasiwasi. Anachukua Biblia nyingine anachoma, anachukua Biblia nyingine anakuambia simama juu ya Biblia, au saa nyingine anakutisha. Baba, ninakushukuru umenitoa mbali.
Amen.
Singeenda mbinguni, ningeenda jehanamu. Namrudishia Mungu sifa na utukufu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Naitwa George. Nafurahi sana. Nilikuwa mmoja wa wale walibatizwa na ubatizo wa kikombe miaka 10 iliyopita. I had 10 years Sijawahi simama mbele ya watu niseme Yesu ni Bwana. Sijawahi enda kanisa.
Amen.
I don't know why, but wakati nilielewa kitu kimoja, I was a Catholic, naenda kwa kanisa, napiga magoti, mwenye unaabudu ni Maria. Maria sio Mungu. Ile ni mchongo wa mtu mwenye aliact ndiye apate hela. Eh? Lakini hao watu, huyo mtu ndiye wanaabudu. Kitu ya pili, ukienda at you want Mungu akusamee makosa yangu, unaenda kwa father unamwambia mimi niliiba jana, mimi nilipiga bibi jana. So I ask myself, sasa natubu sababu ya baba, father ama ni Mungu naambia? Nikashindwa kwenda kanisa kabisa. Sasa nilikuwa naenda kanisa for the sake that is a Sunday na sitakaa nyumbani. Si ati naenda kanisa, lakini tangu nifike hapa, praise the Lord.
Amen.
Naingia hapa nashukuru Nabii Hebron sababu amenipea hope ya maisha. Nikiwa hapa najua namtukuza Mungu.
Amen.
God is my savior. Naambia Nabii Hebron a continue sababu huko Kenya watu wanachomeka. Watu wanachomeka. Kana kaa uchomeki, unaachana na mambo ya kanisa kabisa, unakaa kivyako. Yaani you walk through atmosphere, you see the wind hivi. Ukienda hivi unaenda hivyo tu. There is no hope in life. Kenya, there is no hope in life. Tangu niingia hapa, nilikuwa nimeabandon kazi yangu, nilikuwa nimechanganyikiwa. Nimewahi commit suicide for 3 times lakini sijakufa, sijui kwa nini.
Amen.
But I hope, nafikiria sitakufa tena Mungu akiwa.
Amen.
Jana nilibatishwa ndani ya hii kanisa. Taendelea kumshukuru Mungu. What I request na Hebron, I have some single challenges. I request you sincerely uendelee kuniombea nione kama nitaovercome.
Ah, usiogope.
Thank you.
Amen.
Shalom kanisa.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Elizabeth Peter Mwinga. Namshukuru Mungu ameniponya ugonjwa wa kifafa, ugonjwa wa kuchanganyikiwa. Nilikuwa naumwaga, siwezi kutembea, siwezi kuangalia mtu hivi kama ninavyoangalia. Lakini nilipofika kwa kanisa hili la mtumishi Nabii Hebron, Mungu amenifufua, Mungu amenionekania, ameshuka ndani na mtu wa nje.
Amen.
Sasa naweza kumuona Mungu kabisa katika macho ya rohoni, kwa mwanangu uko mzima, sio wewe huku naitwa Taira kichaa. Mungu amenionekania, ameshusha neema na nguruwe amani katika kuwa tumtumainie Mungu.
Amen.
Yupo Mungu, tujipe moyo, anaweza yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Dorcas, nampenda Yesu.
Amen.
Namshukuru Mungu sana, anaendelea kumtengeneza kijana wangu. Alikuwa na kengeza, namshukuru Mungu limeondolewa.
Amen.
Namshukuru Mungu pia, mtoto wangu alikuwa atembei miaka 2 na miezi 4. Namshukuru Mungu sana, kwenye mkutano ule lini mwanangu alipokea uponyaji.
Amen.
Na pia alikuwa na mate kiasi kwamba unabadilisha t-shirt 10 kwa siku. Sasa hivi kijana wangu, yani mate, yani mwangalieni kabisa.
Anapendeza.
Yani Mungu